Dr. Kidero ambaye ni gavana wa Nairobi amejipata matatani kwa mara nyingine kuhusiana na kashfa inayoikumba kampuni ya sukari ya Mumias. Jacob Juma amewasilisha ombi mahakamani la kutaka Kidero akamatwe akimtuhumu kwa kuhusika katika kusambaratisha kampuni hiyo. Juma anadai kuwa Kidero aliweka kwenye akaunti yake ya kibinafsi jumla ya shilingi milioni 650 zilizostahili kuwekwa katika akaunti za kampuni hiyo, na kuwa matatizo ya kifedha yanayokumba kampuni hiyo yalianza wakati Kidero alipokuwa mkurugenzi mkuu. Juma pia kwenye ombi lake anataka akaunti za kibinafsi za Kidero kuchunguzwa na pia atangazwe kwa hastahili kuchukua wadhifa wowote wa umma. Mwezi uliopita Kidero alifanikiwa kupata agizo la kumzuia seneta wa Kakamega Boni Khalwale kumhusisha na matatizo yanayokumba kampuni ya Mumias Sugar na ufisadi, ingawa agizo hilo lilikamilika Julai mosi na kesi yao inatarajiwa kusikizwa tarehe 14 mwezi huu. Gavana Kidero mara nyingi amejitenga na madai ya kuhusika katika kuanguka kwa kampuni ya Mumias, akisema wakati akiacha wadhifa wa mkurugenzi mkuu mwaka 2012 kampuni hiyo ilikuwa ikipata faida. Kidero alikuwa mkurugenzi wa kampuni ya Mumias kwa miaka 8 hadi mwaka 2012 alipojiuzulu ili kujiunga na siasa. Mwezi Juni, Rais Uhuru Kenyatta alizuru kiwanda cha Mumias na kutoa shilingi bilioni 1 za kusaidia kufufua kiwanda hicho. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.